Talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Has billion.
The Fact Show ukiwa nami HAS BILLION.
Asante sana mwana HBTV kwa kupay attention kwenye HB Has Billion Time Zone kama hii. Of course nakuwa nafurahi sana kukutana na mtu kama wewe ambaye mara nyingi umekuwa ukinipa company kwa kusubscribe baada ya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo na kubonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea HB Has Billion, ndo majina yangu na hii ni HBTV. Naomba nikukaribishe tu kuwa mwana Has Billion kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza moja kwa moja, utakuwa nami Has Billion kila inapoitwa leo.
The Fact Show ukiwa nami HAS BILLION.
Yanga waliocheza hivi juzi katika mechi yao ambao walienda kucheza nje ya Tanzania, of course matokeo yao hayakuwa mazuri hata kidogo, na miongoni mwa watu ambao pia tuliweza kuhudhunishwa ni mimi Billy Has Billion, japo sio mshabiki wa Yanga kwa sababu nilijua kuwa ingalifanya vizuri ingekuwa ni sehemu ya sifa ya nchi yangu Tanzania na ingekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikanisimamisha pia kwa amani zaidi.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Nikasema ile timu nayoiona katika nafasi fulani hivi ni ya kwetu Tanzania. Unajua anachokimaanisha nadhani. Lakini moja kati ya watu ambao huenda wamejitokeza kwa mara ya kwanza na kuonesha utani wao kwa namna nyingine ni Joti pamoja na Masanja Mkandamizaji. Naomba tu nikufahamishe ya kuwa Joti bwana ni moja kati ya washabiki wazuri sana wa Simba Sports Club ambao mara nyingi tunawaitaga mashetani wekundu hapa kwetu Tanzania. Lakini kwa upande mwingine kwa Masanja Mkandamizaji inakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaishabikia sana timu ya Yanga ambayo tunaitaga Young African Sports Club.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Moja kati ya timu pia ambazo zinafanya vizuri sana sana, tunaweza nikasema tena sio bara tu, ni Tanzania nzima, East Africa mpaka Africa amefikia hatua ya kuwafahamu pia. Hao ndo Joti pamoja na Mpoki, Joti pamoja na Masanja kama ilivyo ndani ya Simba pamoja na Yanga pia. Naomba nikueleze kuwa swala ambalo limetokea hivi juzi la yule kijana alikuwa ameiba mahindi kule Mlandizi, akawa amebebeshwa gunia ambalo halitoki mgongoni, ndio kitu ambacho Joti ameamua kukitumia katika mfano wake kumwelezea kitu ambacho Masanja kimemkuta.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Na hiki hapa kimetokea kwa namna hii hapa. Kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa amebeba gunia kama lile ambalo yule kijana mwingine alikuwa amebeba kutoka airport, kutoka katika sehemu ambayo inajulikana kama Mlandizi, na baada ya hapo hilo gunia likawa limevishwa rangi ya kawaida tu kama gunia zilivyo, lakini nguo za kijana zote zikawa zimeeditiwa na kupewa rangi ya Yanga, Young African Sports Club.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Na kama hiyo haitoshi pia, baada ya hapo pia huyo aliye edit hiyo picha ikabidi aandike idadi ya magoli ambayo yamepatikana kwenye ule mzigo ambao Young ambao walikuwa wanaonekana kuwa wameubeba, na alichoweza ukiandika aliandika ya kuwa 4-0. Then baada ya hapo bwana ikabidi aanze matani yake kama kawaida, kama unavyomjua Joti, akawa ametania kwa mtu ambaye hakuweza kumlenga direct, watu wakamfahamu.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Akawa amesema kwamba alikuwa ameandika maneno yafuatayo: samahani sana akawa ameweka vi-emoji vya kucheka, hashtag samahani sana. Na baada ya kumaliza hiyo hashtag akawa ameweka tena hashtag nyingine, samahani. Umeona Joti baada ya kuandika hivyo vi caption viwili ambavyo alikuwa ameviandika kwenye page yake hiyo, akawa pia ameweka baadhi ya image ambazo zilikuwa zinaonyesha ni namna gani ambavyo yule mtu ambaye alikuwa anamwambia alikuwa anamuonea huruma.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Yeah. Baada ya hapo pia akawa ameweka picha ya yule kijana ambaye ameeditiwa akiwa amevaa sare za timu ya Yanga, na baadaye kwenye gunia lake likawa limeandika 4-0. Nadhani unaweza ukawa unaiona ikiwa unapita kwenye skrini yako hapo kwenye simu yako ama kompyuta ambayo unaitumia. Then baada ya hapo bwana Masanja naye ikabidi aje kumjibu kisomi ama kwa namna ambayo ni tofauti na vile ambavyo huenda Joti alitegemea kwamba atajibiwa na Masanja kwa namna ile.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Masanja akawa ameandika hashtag sometimes inabidi mwache umama.
Ya ndio kitu ambacho Masanja aliamua kukiwakilisha. Nadhani ulikuwa ni ujumbe ambao moja kwa moja ulikuwa umemlenga Joti, kwa sababu aliyeandika ule ujumbe wa kwanza wa Joti kuhusiana na namna gani ambavyo Simba na Yanga ni watani na namna gani ambavyo Yanga waliweza kufungwa 4-0 kutoka katika nchi ambayo ilikuwa sio ya Tanzania.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Yes, Masanja kawa amekasirika kwa namna hiyo. Bwana, mimi nataka niufahamishe tu ya kuwa hicho ndicho kitu ambacho kimejitokeza. Hebu tuambie, kwa nini mara nyingi watu ambao ni wakaribu sana wakitaniana huwa matani yao yanakuwa ni magumu? Yaani mara nyingi anaweza kajenga mpaka uadui. Comment nami Bill HAS BILLION. Baada ya hapa nitakufahamisha, labda huenda hujasubscribe bado, then bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami HB HAS BILLION.
The Fact Show ukiwa nami Hasbillion.
Asante.